Utafiti uliofanywa na UNESCO umeonyesha asilimia 73 ya wanawake waliofanyiwa survey wamepitia unyanyasaji wa mtandaoni. Asilimia 20 ya wanawake hao walipitia unyanyasaji wa kimwili ulioendelezwa mpaka mtandaoni. Kwa sababu hii, wanawake hawa wameacha kutumia mitandao au kupunguza ushirika wafuasi wao. Mwanahabari Mfilipino na Mwamerika ambaye ni mshindi wa Nobel Peace Prize, Maria Ressa, aliwahi kuandika kuhusu unyanyasaji anaopitia mtandaoni. Kuna wakati alikuwa anapata message 90 kwa saa za chuki na kejeli. Kwa mwendo huu, wanawake wataweza kuendelea na mitandao? Leo tutaangalia jinsi ya kukabiliana na unyanyasaji mtandaoni au online abuse. This is She's Bold, naitwa Najma Juma. Hello Imani, karibu tena She's Bold Podcast. Nimefurahi sana leo kuwa na wewe tena kwa mara ya pili.
Asante sana Najma, thank you so much. Na mimi nimefurahi pia kuwepo hapa kwa mara ya pili na hongera sana kwa kazi nzuri.
Asante, hongera na wewe kwa kazi nzuri. Yes, mara ya mwisho nakumbuka tulizungumzia kwa ufupi sana swala la online abuse. Na leo nataka tuende deep kidogo, nataka tuzungumzie nini cha kufanya kukabiliana na unyanyasaji wa mtandaoni au online abuse. Nafahamu kwamba unafanya kazi za kuhamasisha au naweza kusema activism kwenye masuala ya matumizi ya mtandao, lakini pia digital inclusion, na ningependa kufahamu zaidi kupitia wewe, mtu anawezaje kufahamu sasa yuko kwenye mazingira ya unyanyasaji kupitia mtandao? Hebu tupe picha au mifano ya mazingira kama hayo. Unaweza kuta mtu yupo social media, yupo zake online, lakini hajui kama anapitia unyanyasaji wa mtandao, anaona kwamba labda ni jambo la kawaida. Hebu tupe picha kidogo, unyanyasaji wa mtandao ukoje?
Kwanza tukubaliane kwamba huu unyanyasaji ama ukatili wa mtandaoni upo na unatokea kwa mazingira tofauti tofauti. Kuna wengine akiwa mtandaoni anatukanwa kabisa ile direct. Kuna wengine unakuta wanatukanwa labda ile kimafumbo. Kwa hiyo hii inategemea pia umefanya nini mtandaoni. Kuna muda unakuta kama tu ni mwananchi wa kawaida, labda unakuta aina ya maudhui ambayo ameweka mtandaoni, lakini kuna watu kama makundi mbalimbali kama sisi waandishi wa habari, kuna wanasiasa na baadhi ya makundi mengine ya watu maarufu. Unakuta umeweka post ama kama ni mwandishi umeposti tu taarifa yako pale vizuri, mtu tu anatoka alikotoka, anakuja tu anaanza kukutukana, anaanza kukushambulia. Lakini pia huu utukanaji upo pia tofauti. Kuna mwingine anakuja tu anakushambulia labda kutokana na mwili wako ulivyo, ile kimombo wanaita body shaming. Kuna mwingine atakuja atakusema kwa sababu ya kazi yako, wengine wanaenda mbali zaidi, watagusia hata familia na vitu vingine. Kwa hiyo mazingira ya huu ukatili ama unyanyasaji wa mtandaoni yapo katika aina tofauti tofauti na yanatokea pia katika mazingira tofauti tofauti. Inategemeana na aina ya mtu, pia maudhui ambayo unakuwa umeposti, lakini pia sometimes mijadala ambayo unakuwa unachangia mtandaoni. Unajua sehemu kama Twitter ni sehemu ambayo watu ni kama wanapiga story vile, labda mtu kachagiza mada na nini, mwingine sasa unakuta badala ile ya kujibu kwa staha atakuja atamtukana mtu, atafanya nini. Kwa hiyo mazingira yako tofauti tofauti kutegemea pia na platform ambayo unatumia, lugha ambayo unatumia, mijadala ambayo unachangia na vitu kama hivyo.
Tafiti zinaonyesha kwamba wanawake wengi kwa sababu ya online abuse wanaacha kutumia mitandao ya kijamii. Na tunafahamu kwamba mitandao ya kijamii ina faida zake pia, unajua eh?
Yes.
Sasa wanapoacha, mfano mzuri ni kwamba unakuta mtu labda yuko kwenye grupu fulani, ili group labda ni la fursa au la kuelezea vitu fulani, lakini utakuta watu wengi wako kimya, hawakomentigi kitu, wanasoma tu. Au unaweza kuta mtu yuko social media, labda ni Instagram au Twitter, na ni mfuatiliaji mzuri sana, lakini yeye haposti chochote, hafanyi chochote, anaangalia tu.
Na utafiti unaonyesha kwamba wengi ni wanawake kwa sababu wao ndo victim wa huu unyanyasaji wa mtandaoni. Wao unadhani mwanamke au msichana ambaye yuko kwenye situation kama hiyo anawezaje kupata uhuru, kujiamini tena, kurudi mtandaoni?
Nimelifurahia hilo swali kwa sababu nimetoka kuposti leo kwenye platform zangu kwamba changamoto za mtandaoni, Najma, zipo na lazima tukubaliane kwamba hatuwezi kuzikwepa hizi changamoto, hususan sisi wanawake ambao tumekuwa wahanga wakubwa wa unyanyasaji ama huu ukatili wa mtandaoni.
Ni kweli.
Na dawa ya changamoto sio tu mtandaoni, hata kwenye maisha ya kawaida. Dawa ya kusolve tatizo sio kukimbia tatizo, lakini ni kukabiliana nalo kwa kutafuta namna ambavyo unaweza kukabiliana nalo na ukago through, baadaye ukatoboa, ukaendelea kufanya mambo mengine.
Kweli.
Huwezi ukasema leo mtoto wako hapa anaumwa, Najma, ukakimbia kwamba sasa namuacha. Umeona? Ndo ni sawa na vile ambavyo tunakuwa mtandaoni. Huwezi kusema kwamba natoka mtandaoni kwa sababu nimetukanwa, sitakuwepo mtandaoni kwa sababu nimetukana. Je, lile tusi ama kashfa ambayo mtu amekwambia itazidi fursa zilizopo mtandaoni? Itazidi advantage na elimu na habari ambazo unapata vile ambavyo ukiwa mtandaoni. Tunaona saizi hata mambo ya serikali na nini yote yanakwenda kidijitali, na siku ambavyo zinakwenda usikute hata tutaacha hata kushika pesa mkononi, tutatumia dijitali. Mimi ambacho naweza kusema ni kwamba kwa wanawake wote, hususan wale ambao wamepitia aina mbalimbali za ukatili ama unyanyasaji wa mtandaoni. Kuna ripoti moja ya UN inasema kwamba wanawake wengi ambao wameshapitia ukatili wa mtandaoni wanabadili, kama ambavyo umesema, mtindo wao wa maisha mtandaoni, aidha maudhui, namna ambavyo anaposti na nini, na hii inatokana na kwamba alipitia ukatili ama unyanyasaji wa namna gani. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba kwa hili dawa sio yeye kutoka mtandaoni, lakini dawa ni kuona namna gani anaweza kupunguza ama kuondokana kabisa na huu ukatili ama unyanyasaji wa mtandaoni. Kwanza kwa kuboresha maudhui yake, lakini pia namna ambavyo anachangia ama kuchangia mijadala ama kuweka comment na maoni yake katika posti za watu wengine, lakini pia kuto kujiassociate na yale makundi ambayo unajua kabisa haya makundi yapo kwa ajili ya kutukana watu, ya kubuli watu mtandaoni. Unajua pia kuna maudhui mengine ukiangalia unaweza kukuta kwamba haya maudhui labda yatanipelekea mimi kutukana na kufanyaje. Ndio maana kuna unfollow button, kuna restrict button, kuna block button. Kwa hiyo tuzitumie vizuri hizi button. Muwajibikaji wa kwanza wa usalama wako mtandaoni ni wewe mwenyewe, kabla hata ya mtu mwingine hajaja, serikali na nani na nani. Lakini lazima kwanza ujilinde wewe mwenyewe, ujihakikishie usalama kuanzia kwenye device zako, kwenye akaunti zako, aina ya watu ambao unawafuata, aina ya maudhui ambayo unatamani kuyaona na vitu kama hivyo. Mtandaoni hizi kila platform unaweza kucontrol kwamba huyu mtu labda maudhui ya aina hii sitaki kuona, maudhui ya aina hii nataka kuyaona. Mengine unaweza kuona labda yalikuwa mazuri, ikafika muda ukaona huyahitaji, una uwezo pia wa kuyapembua na kuyaacha. Kwa hiyo lazima pia kama wanawake, kama ambavyo tumekuwa wahanga wakubwa, tuangalie namna gani tunaweza kujilinda mtandaoni kwa kuhakikisha kwamba tunajielimisha namna gani ya kuwa salama mtandaoni, lakini pia namna gani ya kuweza kuface hizi changamoto za ukatili wa mtandaoni. Unakuta mwingine ametukanwa, Najma, anaanza na yeye kujibu, anamshambulia. Hapo anategemea nini? Ina maana unapeleka tena ile content viral, itawapata watu wengine kwa sababu mtandaoni kila mtu anaweza kuona, mahali popote anaweza kuona. Kwa hiyo huwezi jua vile ambavyo unajibu, je, watu watakuja kukutetea ama watakuja kushinikiza lile jambo. Kwa hiyo silaha nyingine ni kuto kujibu mashambulizi mtandaoni. Mtu amekuja amekushambulia sijui nini na nini, block, tulia, usijibu, usiendelee kujibishana naye, kwa sababu unavyozidi kujibishana naye kile kitu kinazidi kutrend, kinazidi kufikia watu wengi, na baadaye hujui wale ambao wanafikiwa na kile kitu. Unajua kuna wengine hajui hata mada ilipoanzia, anaipokelea njiani, lakini atakachokuja kukupiga nacho kichwani, baadaye utaweka simu yako pembeni. Kwa hiyo ni vizuri pia kuto kujibishana. Kisha ona tu mtu ameanza kukukashifu na nini, ni afadhali either ukamblock, kwa sababu ni haki yako kumblock, na ndio maana kuna button pale ya kublock. Kuna kuripoti pia.
Ukaachana naye kabisa akaendelea huko, ili usiendelee kuchochea ule mtafaruku ambao tayari umekwisha tokea.
Nimependa sana hapo uliposema kwamba mwajibikaji wa kwanza wa usalama wako ni wewe mwenyewe. Nilikuwa nataka kujua ni mambo gani ya kuzingatia mtu anaposeti akaunti za social media ili kuwa salama.
Unavyo set hizi account, ambapo unafungua labda akaunti za mitandao mbalimbali ya kijamii. Unajua ukiangalia kwa mfano Twitter unavyojiunga kuna zile habari, hata TikTok pia kuna zile unachagua we unapenda entertainment, unapenda nini, unapenda nini na vitu kama hivyo. Japo juzi tulikuwa na kamjadala kidogo Twitter, mbona saa hizi kuna akaunti hata hujazifollow unakutana na posti zako na vitu kama hivyo. Lakini kuna namna ambayo unaweza kuchagua maudhui ambayo ungependa kuona na vitu kama hivyo, lakini pia kuset akaunti zako, kuzilinda actually, kwa sababu ukiweka ile two factors authentication itakusaidia, kwa sababu kuna muda unaweza usitukanwe mtandaoni, lakini mtu akisha haka akaunti yako huwezi jua ataposti nini na kile kitu kitakuchafua kwa namna gani.
Kabisa. Na hichi kimekuwa kitu kikubwa sana kwa sababu sasa hivi kwa mfano kuna rafiki wa karibu sana, yeye akaunti yake ilihakiwa, lakini sasa mimi hapo sikuwa najua yet. Alinitumia message Instagram sasa hii ni akaunti yake ya Instagram imehakiwa, ananitumia message ananiambia kuna watu au wana I think ni kuhusiana na masuala ya online, yani trading, hii mambo ya trading sijui.
Yeah.
Akaniambia unahitaji kuinvest tu dola elfu ngapi, nimeinvest sijui dola 1,000, sasa hivi nimeshapata dola 5,000. Nikamwambia wow, that's huge.
Umeona.
Kwa hiyo nikaa najiuliza, nikasema huyu mbona hatujai kuongea mambo ya trading mimi na yeye, afu tangu lini aanze kuposti mambo ya trading? Yani it's so weird. Maanake yeye ni mtu ambaye yuko based kwenye siasa, yani hata hiyo content sio rahisi aiposti hata kama ni kitu anafanya. Kwa hiyo nikajiuliza sana maswali. Kwa hiyo at the end of the day nikaja nikamcheki inbox kwenye nani mtandao mwingine na akaniambia nimehakiwa. Kwa hiyo naona ni trend kubwa ambayo inaendelea. Kuna incident nyingine ambayo unakuta mtu picha zake sasa hii sijui picha zake zimepatikanaje, yani unakuta mtu picha zake zimechukuliwa, lakini zilikuwa ni picha ambazo anakwambia hajashare na mtu au alishare na mtu mmoja, zikasambazwa kwenye mitandao.
Yes. Leo pia nadhani Najma, leo ni siku nzuri sana ya kufanya hii interview. Leo nilikuwa pia Twitter nikaona kaka Kennedy Mmari ana share namna ya ambavyo unakuwa unajisajili kwenye hizi application mbalimbali.
Okay.
Angalia pia taarifa gani wanakuwa wanaziomba kuzi access kutoka kwako. Application aliyokuwa anatolea mfano inataka ku access mpaka contact, mpaka meseji zako, mpaka sijui picha nani. Sasa watu tumezoea tu kuclick yes, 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 yes.
Yes, agree.
Mwisho wa siku hufahamu na hujui labda ile application kwa nini uitumie. Ndio maana mimi kila siku huwa nasisitiza fahamu kwa nini uko mtandaoni na kwa nini unatumia aina fulani ya mtandao wa kijamii. Kwa nini unatumia Twitter? Kwa nini unatumia Instagram? Kwa nini unatumia Facebook? Kwa nini unatumia LinkedIn? Hii mitandao yote unakuta ina purpose.
Yes.
Ina malengo yake. Kwa hiyo kwa nini unatumia? Kwa hiyo ni vizuri pia kabla hujaingia mtandaoni kujifunza, kusoma na nini. Na muda mwingine unaweza kuwa umeingia bila kusoma, lakini ukajifunza kwenye process ambavyo unakwenda. Kwa mfano kama mimi nilijiunga Twitter, to be honest, nilikuwa sijui hata huu mtandao unatumikaje. Lakini kwa tunataka, okay, I'm a journalist, napenda pia nani, lakini nilijifunza taratibu nikaja kugundua kumbe ni mtandao mzuri hasa kwenye kushare mawazo na nini, japo na wenyewe una changamoto zake. Kwa hiyo ni vizuri kufahamu kwamba kwa nini unatumia platform fulani na hii platform ipo kwa ajili ya nini. Unaweza kujikuta ukijielimisha mapema, kuna namna labda utakuta huu mtandao kwangu labda sio wa muhimu kutokana na kile ambacho unakifanya na maudhui ambayo wewe unayahitaji. Umeona?
Yes.
Kwa hiyo sio lazima kuwepo kwenye mitandao yote. Ndio maana unakuta mtu anakuambia mimi nipo kwenye mitandao yote, lakini natumia zaidi mtandao fulani, lakini natumia zaidi mtandao fulani, au mtandao fulani naweza nikakaa hata mwezi hata miaka 2 sijaingia. Kwa nini upo nao sasa kwenye simu?
Kwa hiyo nadhani hivyo ni vitu ambavyo pia inatakiwa tuzingatie tukiwa tunajisajili kwenye hii mitandao ya kijamii, lakini kubwa zaidi ni ulinzi binafsi, wakati tunazifungua hizi akaunti kujitahidi kwamba kuona tumezisecure na nini, kwa sababu unaweza ukajilinda huku kote kweli umerestrict watu, umechagua maudhui ambayo wewe unayataka na vitu vingine, lakini mwisho wa siku hujasecure akaunti zako, baadaye mtu akahack, akatakachokuja kukifanya hapo mpaka ukaipata hiyo akaunti, huenda umeshachafuka sana.
Kweli kabisa. Na ukiangalia nchi nyingine sasa hivi social media accounts hizi watu wanazitumia kabisa, wanapata hela, yani wanalipwa. Kwa hiyo nadhani swala la kulinda akaunti zetu ni la muhimu sana, kwa sababu kama hichi kitu kimeshaanza nchi nyingine, kwa mfano Marekani, India, ni nchi ambazo tayari Instagram watu wanalipwa kabisa kwenye Reels.
Yes.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba yani akaunti zetu tu zinahitaji sana security, na pia not only security, seriousness kama ulivyosema, kwa sababu ni inaweza ikawa ni chanzo pia cha mapato.
Yeah. Kabisa kabisa, na hasa wanawake sasa, baada ya kutukanwa, ukikaa nje ya mtandao unakosa fursa kama hizo, unakosa vitu kama hivyo, unakosa kipato, unakosa habari, unakosa kuelimika na vitu vingine.
Exactly. Na jambo la mwisho ambalo nataka tuzigusie, kiujumla tu nataka kuzungumzia kwamba social media ni sehemu ambayo tunatakiwa kufunguka, kuenjoy, yani ni social media, yani ni sehemu ya kuwasiliana na jamii na watu. Kwa hiyo wewe unadhani tufanye nini ili watu waweze kuwa huru zaidi, waweze kufunguka zaidi, waweze kuwa social zaidi? Kwa sababu social media, unajua sasa mtu mwingine anaweza akasikiliza hii podcast akasema jamani, jamani, I have to be careful sasa hivi, nitamfollow watu wote, sijui nitafanya hivi, yani unaweza kuwa tena kwenye hofu badala ya kuwa social zaidi. Kwa mfano wewe, naona jinsi unavyo manage social media zako, uko very free, una express mawazo yako, una share, unaongea, unachukua video. Kuna mtu mwingine akwambia mimi siwezi kabisa video, hapana, siwezi. Okay, kunaweza kukawa na kitu kama hicho.
Yeah. Ukiingia mtandaoni unaweza kujikuta watu ambao unawafahamu hawafiki 100. 100 nadhani ni wengi, hawafiki hata 30 ama 50.
Yeah. Yes.
Lakini labda wale watu ambako wako around wewe na nini na nini, watu wengi tunakutana nao huko huko mtandaoni. Kwa hiyo mimi ambacho naweza kusema ni kwamba ukiwa mtandaoni, kwanza unatakiwa ufahamu kwa nini upo mtandaoni, lakini pia sehemu gani uko vizuri zaidi. Unajua ni kweli tunasema kwamba Waswahili wanasema mkono mtupu haulambwi. Wewe kweli utakuwa tu kila siku unaenda mtandaoni kuangalia wenzako wanafanya nini, unachungulia tu, unachungulia. Kwa lazima na wewe mara moja moja au mara zote, mara nyingi, haiwezi kuwa mara zote of course, mara nyingi na wewe uwe unawapa watu sababu ya kuinteract na wewe.
Yeah.
Una kitu gani? Je, unatoa elimu, unafanya biashara, yaani uwape sababu watu kwanza ya kukufollow, lakini pia ya kuinteract na wewe. Lakini pia ili uwe huru mtandaoni, lazima pia ukubali kujifunza, kama tu kwenye maisha ya kawaida. Usiwe mjuaji sana, usiwe mjuaji wa kila kitu. Kubali pia kukosolewa. Kuna mwingine akikosolewa anaanza kutukana, na nini na nini na nini. Ndio maana tunasema tuheshimu mawazo ya kila mtu. Unaweza kuwa wewe kitu ambacho ulikuwa unadhani unafahamu sana, kuna watu wanakifahamu zaidi.
Yes.
Kuna wale watu pia watakufuata kwa sababu tu wanapenda kuona kwamba hata wakikukosoa hautukani, unawajibu vizuri, unakubali pia kujifunza. Kwa mfano, kama mimi nipo kwenye field ngumu sana ya digital rights, mambo ya teknolojia yanabadilika kila siku. Sasa naweza nikaenda leo na update yangu, kumbe kitu kimebadilika usiku.
Kweli. Nakwambia.
Kwa hiyo mtu atakapokuja akaniambia hiki kipo hivi, kwa kuwa sijakiona naamini kwamba ananidanganya.
Kama unanuna, kama unajua kununa hapo, huwezi kuendelea.
Umeona? Ehe. Huwezi kuendelea, na mwisho wa siku utaona sasa mtandaoni sio sehemu salama, natukanwa na nini na nini, kumbe wewe mwenyewe ndio chanzo. Lakini pia lazima tukubali kuwa wahariri. Unajua wewe ambaye unapakia maudhui mtandaoni ndo muhariri mkuu wa maudhui yako. Wewe ndo editor mkuu wa posti zako zote zinazokwenda mtandaoni. Sasa lazima pia ujiridhishe kwamba je, hii posti nikiweka itafanyaje, itakuwa namna gani na vitu vingine. Umeona?
Kuna ile pia unaweza kuassume labda mtu akisema hivi ukajipanga kabisa. Mimi huwa nafanya hivyo, mtu akiniuliza hivi nitamjibu hivi. Akiniuliza hivi.
Unakuwa ushapangilia.
Nakuwa na assume kwamba labda mtu anaweza akaja akacomment akasema hivi. Nimeweka leo post, nimeshindwa hata mtu nimjibuje. Napenda kuvaa kacha, nadhani Najma unajua. Kwa hiyo nimevaa kacha nyingi mkononi mwangu, zaidi ya kama 10.
Najua.
Kwa hiyo nimeweka posti hata haihusiani na hicho kitu, you can imagine. Nimeangalia leo taarifa ya habari nikaona kwamba TCRA wametoa takwimu kwamba mkoa wa Rukwa unaongoza kwa utapeli mtandaoni. Sasa nikaposti picha yangu kama nashangaa, nikasema, nikaandika caption yangu pale, mimi baada ya kusikia mkoa wa Rukwa unaongoza kwa utapeli mtandaoni.
Acha.
Kuna mtu akaja akaniambia hizo shanga ulivyovaa nyingi hapa ni kwamba wewe ndio kiongozi wa wachawi hapa mtandaoni. So I was like, oh my God.
Yani comment kama hizo zinakera na zinachekesha.
Yaani, kwanza nimecheka. Umeona?
Yeah.
Yaani nimecheka, nimeshangaa. So nikasema tu, nikaambia kumbe mtu ukivaa kacha ni uchawi. Very polite. Lakini imagine kama ningekuja na nikakwambia mchawi na nini na nini, nimemjibu vile hata hajarudi tena. Amedisappear. Huenda atarudi lakini so far mpaka sasa hivi
Yeah, ila hapo kwenye swala la comment hapo, watu unakuta mtu comment kitu ambacho kinakuuma kweli, yani sio kweli, lakini hicho kitu kinakuumiza, ukaamua kudelete hiyo comment.
kwa kweli
Mi kwa kweli kuna siku kuna mtu aliniambia kitu ambacho sikukipenda, of which alikuwa na comment about my body, unaona eh? Afu unajua sometimes as women unaweza kuta una insecurity fulani. I can say so kwamba sio kwamba haujipendi, lakini unaona, yani unahisi kama kuna kitu kinapwaya, yani unakuta hiyo area katika hilo eneo labda haujapata ujasiri sana kuhusiana labda na labda inaweza ikawa ni shape yako au ni kitu fulani au meno yako, unajua eh? Sasa huyo mtu akacomment on that thing, lakini akacomment in a very bad tone and yani unajua kabisa sijui kwenda huko unatuambia nini wewe, and I was just saying my passion, my experience na kazi zangu, kwenda huko unatuambia nini wewe, sijui hebu nenda kafanye kwanza sijui kitu gani, upasuaji sijui wa nini.
Yeah. Kwa hiyo yeah. Hata wewe Najma ulichukua uamuzi mzuri kwamba nifute hii comment niachane na huyu mtu basi.
Nikadelete.
Kwa hiyo ndo hivyo.
Yeah, na nilidelete kwa sababu yeah, na nilidelete kwa sababu nikasema hii comment nikiangalia kila saa itakuwa inanipa hasira. Ninajisikia kana na mimi huyu mtu na I don't want to do that. Kwa hiyo nikaamua kudelete ile comment. Kwa hiyo I think
Yeah, lakini pia tukiwa mtandaoni pia tufuate sheria. Wengi wanalalamika kwamba, wengi nikiwemo mimi, tunatoa maoni kwamba sheria zetu tunahitaji ziboreshwe na nini hasa zinazosimamia haya makosa ya mtandaoni. Lakini swali ambalo mimi pia huwaga nauliza hata vijana wenzangu, hivi tunavyoomba hizi sheria nyingine, hizi zilizopo pia je, tunazifuata? Umeona? Kwa hiyo hizi zilizopo zina mapungufu, zina udhaifu kama ambavyo tunasema, lakini ndizo ambazo zinatuongoza.
Kweli.
Hata saizi ukifanya kosa huwezi ukasema kwamba kwa sababu tunatamani sheria mpya ni kwamba sasa niendelee tu, zitatumika hizo hizo ambazo unaona zina mapungufu. Kwa hiyo tujitahidi pia kuzifuata hizi sheria, lakini tuvae ule utu kwamba kile ambacho mimi sipendi kufanyiwa nisimfanyie pia mtu mwingine.
Ni kweli. Kama umeenjoy content hii, make sure una subscribe katika channel yetu ya YouTube ili kuwa wa kwanza kupata content. Lakini pia unaweza kusikiliza Spotify, Apple Podcast na Google Podcast. Thank you so much and see you next time.